Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wathanau lillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah, ma ba'd. Kwanza tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kutukutanisha katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani kwa masiku yale ambayo tumekutana hapa, lakini kuna jambo ambalo mimi nataka liwe ni nasiha kwetu sote tunaosema na tunaosikia, nao ni kufanya tarkiz katika raqaiq katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa nini kufanya tarkiz katika raqaiq? Raqaiq ni masala yenye kufanya nyoyo za wanadamu kulainika zikaelekea kwa Mwenyezi Mungu. Shida yetu kubwa tulionayo sasa hivi, kuna qaswatul qalb, nyoyo zimekuwa ngumu, zimependa dunia zikapindukia, watu wanaloambiwa wanaliacha hapo hapo. Kwa hivyo tunataka tubadilishe mbinu za kuzungumza na watu, sio wale tunaowaambia, bali na sisi wenyewe tunaozungumza pia tuwe tunazifikiria sana masaili ya raqaiq kati baina ya waid na waad. Sasa katika durusi zote tulizozungumza ndani ya mwezi wa Ramadhani, nataka mkumbuke mambo matatu mimi mubaki nayo kwenye akili zenu saa zote. Mwenyezi Mungu aliweka lengo, sisi tulifikie. Atakayefaulu ni yule alolifikia hili lengo, hilo hakuna shaka. Hukulifikia hili lengo aliloweka Mwenyezi Mungu, wewe hukufaulu. Sasa tutafanya vipi tuhakikishe kwamba sisi hili lengo, kama Mwenyezi Mungu amekadiria ni katika wale watu waliofaulu kulifikia lengo la kuwa ni wachaji Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tumekuwa ni ahli taqwa. Mambo matatu saa zote tuwe tunayafikiria. Jambo la kwanza, ma'iyatullahi Subhanahu wa Ta'ala, inna Allaha ma'al ladhina taqaw walladhina hum muhsinun. Kila ukikaa fikiria kwamba mimi nikiwa na takwa Mwenyezi Mungu yuko pamoja na mimi, na ikiwa Mungu yuko pamoja na mimi, kwa hivyo nifanyeje? Nijiepushe aliyoyakataza, asinikose aliponiamrisha. Jambo la pili, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awapenda wenye takwa, inna Allaha yuhibbu alladhina taqaw walladhina hum muhsinun. Ikiwa mimi napendwa na Mwenyezi Mungu, wewe ukimpenda au ukipendwa, huwa muamala wako na yule unayempenda huwa vipi? Jiweke katika mizani, walillahi almathalul a'la. Wewe unayempenda yoyote au anayekupenda yoyote, utaamaliana na wewe kivipi? Hafanyi jambo ambalo la kukuudhi wewe. Sasa ikiwa Mungu anapenda ahli takwa, na wewe umekadiria kwamba juhudi zangu nilizofanya ndani ya Ramadhani, funga yangu, kusoma kwangu Qur'ani, sadaka zangu, kusimama kwangu, adhkari zangu, kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mimi nataraji kwamba nimeingia katika kundi lalladhina taqaw, wale watu ambao wana takwa. Mapenzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yataka uyafikirie sana, kwa sababu ukiwa unapendwa na Mwenyezi Mungu, kuna shida gani itakufikia katika dunia hii? Waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja waman yattaqillaha yaj'al min amrihi yusra, na kadhalika. Tukihisabu wattaqullaha yarhamukumullah, Mwenyezi Mungu atawateremshia. Yani tukihisabu kwenye bashairi juu ya takwa ni nyingi tu.
Jambo la tatu kwamba mwisho wa ahlu taqwa wanaingia janna, uiddat lilmuttaqina, ile janna ambayo sisi twafanya amal kwa itaka tuifikie, wewe ingia katika daira almuttaqin. Sasa haya mambo matatu ukibaki nayo saa zote ukawa unajikumbusha, Mungu yuko pamoja na mimi, ananiona, ananisikia, nikisema ananisikia, nikitenda ananiona. Kwa hivyo sitendi jambo ambalo litamghadhibisha Mwenyezi Mungu anichukie. Utabaki katika istiqama siku zote na saa zote. Na Allah Allah, hifadhi ulimi wako. Kumtaja Mwenyezi Mungu ni dawa, kumtaja mwanadamu ni maradhi, maradhi ya moyo. Kwa sababu unapomtaja mwanadamu ni kuonesha huku ndani ya moyo wako si safi. Moyo ambao ni safi utakaokwenda kupata salama mbele ya Mwenyezi Mungu, illa man ata Allah biqalbin salim. Wewe kama mwenzako unamuona ana kasoro ya aina yoyote, muite, mueleze, mwambie ndugu yangu. Na moyo wa mwanadamu una funguo zake. Moyo wa mwanadamu una funguo zake. Mwanadamu apenda kutajiwa mazuri yake, hapendi kutajiwa mabaya. Sasa mtajie yule ambaye wewe utakumpa nasiha, kwanza mtajie yale mazuri unayoyajua. Na mwanadamu hakosi mazuri. Hakuna mwanadamu ambaye ni muovu tu, yeye anayo mazuri, hata kama ni moja nzuri anayo. Mtajie yale mazuri yako kadha na kadha na kadha, kisha mwambie pamoja na yote haya mazuri nilokutajia, lakini mimi nataka kukupa nasiha katika jambo moja. Wewe wachelewa katika swala ya jamaa. Siku zote mimi kuangalia msikitini, wewe hupati safu ya kwanza hata siku moja. Kwa nini na hujirakibishi? Kwa sababu wewe umemtajia yale mazuri alionayo, atakwambia jazakallah khair, jazakallah khair, Mungu akujaze khair, yaani umenitanabahisha. Na hivyo ndivyo inavyotakikana Muislamu awe. Sasa wewe ukaenda ukamsengenya, kakaa kule, mwangalia yule yule hajui kuswali, hata kuswali vizuri hajui, ndio umemrakibisha, umekwenda kupata dhambi bure. Lakini ungemuita kwambia, ndugu yangu, nakuona wewe watekeleza swala, lakini waonaje ukaenda ukasoma kitabu fulani, Sifatu Salati Nabii cha Sheikh Abdul Aziz bin Baz, ukakisoma tena ukasoma masala fulani, yale masala ambayo wewe unamuona ana kasoro ndani yake, taban atakubali ile nasiha, kwa sababu wewe kwanza uliaona yale mazuri yake uka appreciate, ukayakubali yale mazuri alionayo, kisha ukampa nasiha. Nasema kwamba yataka tarkiz kwa watu wa kisasa. Sisi watu wa kisasa tunaozungumza na tunaozungumziwa, tufanye tarkiz juu ya raqaiq. Nyoyo zikilainika zikaelekea kwa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atateremsha baraka yake kutoka mbinguni, barakati minas samaa. Mungu atatuteremshia baraka zake zile ambazo tunaona hazitutoshi, Mwenyezi Mungu atafanya zitutoshe. Zile shida ambazo twaziona Mwenyezi Mungu atatuepushia, lakini sisi lazima nyoyo zetu zielekee kwa Mwenyezi Mungu. Na ukielekea kwa Mwenyezi Mungu, tuwe ni wa kweli tunapoelekea kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo nasiha yangu mimi kwetu sote ni kwamba, manake leo ninapita mmoja ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani azungumza mambo ya kuoana na nini. Kamwambia yule bwana tulikuwa tufuatana naye, kamwambia msikilize huyu azungumza. Kweli ni munasaba katika mwezi wa Ramadhani kuona kuzungumza mambo ya kuvakana, badala ya kuwachukua hawa watu ambao wengi wao ile ikiambiwa kesho ni Idi watauambia msikiti maasalama, kuziregeza zile nyoyo zao ukazihofisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wewe wazungumzia mambo ya nyonda. Ni wapi na wapi? Yaani lazima tufikirie hawa watu wanaoingia katika nyumba ya Mwenyezi Mungu ndani ya mwezi wa Ramadhani, vipi tutawabakisha ndani ya nyumba ya Mwenyezi Mungu, hata wakiwa wana mapungufu yao walionayo ya kibinadamu, lakini akali ya jambo wawe zile swala wataziswali. Kwa nini tunamuingiza kwa nguvu akifa, tusimuingize kwa nguvu akiwa yuko hai?
Kwa nini hakui siku moja kikosi cha vijana wakatoka pa msikitini, walioko kwenye mabaraza karibu na msikiti wakaenda wakashikwa kwa nguvu wakaletwa msikitini? Sheikh Ibn Uthaymeen alipita akamwona kijana amekaa kwenye baraza, akamwambia twende msikitini. Akamwambia nenda wewe msikitini. Sheikh alirudi tu akamshika. Shika akamburuta mpaka kaenda naye msikitini. Akifika kwenye mlango wa msikiti, Sheikh ana jeshi kwenye msikiti wake. Jeshi lile lilikuja, nini Sheikh? Anataka huno muingize msikitini kwa nguvu, aenda akatawadha swala. Anambia haendi msikitini. Sasa akawazungukia wale vijana, anambia huyu nani? Akamwambia wewe umesikia Sheikh Ibn Uthaymeen? Ah, mimi kumbe nimemkosea mtu mkubwa. Sheikh akamwambia mkubwa ni Mungu. Akamwambia basi Sheikh nisamehe bwana, sitokukosea tena, sitokwambia. Akamwambia hakuna, sikusamehe. Ukitaka nikusamehe, umeona hapa hii alama nimekuwekea, nisikukose swala yoyote kutokea alfajiri mpaka salatul isha, sikukose hapo, na darsa yoyote inayosomeshwa sikukose kwenye darsa. Sheikh alipokufa alishika mimbari ya Sheikh, na Sheikh amemuingiza msikitini kwa nguvu, kwa nguvu. Maana yake Sheikh alimwambia twende msikitini, yeye akamwambia nenda wewe. Sheikh alimrudia tu, ambaye nenda nenda mimi. Akamshika akaburuta akaburuta mpaka akifika kwenye mlango wa msikiti, jeshi likaja likampokea. Nani huyo ambaye hana adabu, mlete. Wako watu alfu kwenye msikiti, yule mwenyewe alistalimu amri. Hapa sasa kileta ujuaji tamalizwa hapa. Ni nani huyu? Mbona kuna jeshi lote limekuja kunipambana na mimi? Kaambia huyu ni Sheikh Ibn Uthaymeen, wewe humjui? Huyu ni Sheikh mkubwa hapa. Sema Sheikh, nisamehe bwana, mimi sikukujua. Yaani wewe ni Sheikh mkubwa. Kwamba mkubwa ni Mungu, mimi sitaki kukukosa msikitini. Angalia hikma ya Sheikh aliyoitumia kumuonesha ule kukosa adabu kwake. Amwambia twende tukaswali, amwambia nenda wewe ukaswali, akamwambia utakwenda kinguvu, na ikawa ni kheri kwake, akabadilika akawa talib ilmu. Kwa hivyo tujaribuni kuzungumza na hawa vijana, waambie ni swala dakika 5 hazizidi dakika 5 swala zetu. Kwa nini wasiingie msikitini? Lakini raqaiqi lazima zipatikane. Sasa hivi durusi zinazotakikana katika misikiti yetu, mahutuba yetu yatakikana katika raqaiq, mambo ambayo zitalainisha hizi nyoyo zetu, kwa sababu qasat qulubuna, nyoyo zetu zimekuwa ngumu, fahiya kalhijara au ashad, zimekuwa kama mawe, bali zaidi kushinda mawe. Tuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awape wale waanzilishi walioanzilisha haraka ya sunna katika sehemu hizi na mpaka kukapatikana natija zinazopatikana. Sawa, tuwaombee tusiwaombee, wao ziwawafikia, lakini wala tansau alfadla bainakum, sisi hatufai kusahau fadla za watu waliotangulia, hasa watu ambao wameasisi haraka za da'wa na ilmu za kisharia wakatoa wanafunzi. Tuwe na himma ya kusoma. Kusoma haina umri, kusoma haina umri. Bora wewe uwe na bidii, hata ukisoma baina al-maghrib na isha. Makudhati wa Mombasa hawa wengi mnawaona, wengi wao walisoma baina al-maghribi wal isha, wakihudhuria durusi za fiqhi baina al-maghribi na isha, wakawa makadhi. Kwa hivyo mtu yoyote anayepata fursa asipoteze hizi fursa. Kuna wakati zitakosekana, kisha tutajuta, tuseme laiti kama tulitumia ile fursa, na hairudi tena. Tuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bimannihi wa karami an yaj'ala jam'ana hadha jama marhuma wa tafarruqa min ba'dihi muayyadan ma'suma wala taj'al fina wala minna shaqiyan wala mahruma. Allahumma a'ti nufusana taqwaha wa zakkiha anta khayra man zakkaha anta waliyuha wa mawlaha. Allahumma habbib ilayna al-iman wa zayyinhu fi qulubina wa karrih ilayna al-kufra wal fusuqa wal isyan waj'alna min rashidin. Allahumma la taj'alna min ahli an-nar wala min hutami an-nar fa innaha bi'sa ad-dar wa bi'sa al-qarar. Allahumma la taj'alna min ahli an-nar wala min hutami an-nar fa innaha bi'sa ad-dar wa bi'sa al-qarar. Allahumma la taj'alna min ahli an-nar ولا من حطم النار، فإنها بئس الدار وبئس القرار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا فيما علمتنا وزدنا علما يا الله. اللهم ارزقنا الإخلاص في القول والعمل. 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 اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم انصر المسلمين في كل مكان، في مشارق الأرض ومغاربها يا رب العالمين. اللهم انصرهم نصرا مؤزرا. اللهم انصرهم نصرا مؤزرا، وأيدهم بتأييدك يا ذا القوة المتين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.